Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Nicki Minaj amekuwa ni moja kati ya watu ambao wamekuwa na mapokezi positive sana kwa Tanasha Donna. Of course, kwa wale ambao hawafahamu ni kwamba juzi wimbo wa Tanasha Donna featuring Mbosso uliweza kutoka na ni wimbo wa mahabati, wimbo ambao umeimbwa kwa lugha ya Kifaransa hivi, na ni moja kati pia ya nyimbo ambazo Tanasha Donna ameziachia, lakini hii ni moja kati ya kitu cha kipekee zaidi. Unaambiwa kwamba Tanasha Donna ametangaza kwamba kuna EP ambayo inakuja at any time T, lakini pia kwenye hiyo EP tayari ameshaanza kuachia wimbo huu ambao unafahamika kwa jina la La Vie, na ni moja kati ya nyimbo ambazo kiukweli kabisa zinafanya vizuri nchini Tanzania na zimeweza pia kufanikiwa kuweza kutrend mpaka nafasi ya kwanza, ikiwa ni siku moja tu tokea huu wimbo umeachiwa. Wimbo umeweza kupokea mapokezi makubwa kiasi ambacho watu wameweza kuanza kufanya video teaser, lakini pia mpaka cover za watu mbalimbali zimeweza kufanyika ili kuhakikisha kwamba wanasogeza kila ambacho wao wanakiona ni sahihi zaidi kwa namna ambavyo huu wimbo ulikuwa umejitokeza. Has_billion nimepata airtime ya kuweza kutembelea kwenye nyimbo ambazo zinafanya vizuri zaidi nchini Kenya. Of course, Tanasha Donna La Vie featuring Mbosso umekuwa ni wimbo ambao umeshika nafasi ya kwanza nchini Kenya, yani ni popular song number 1 on trending nchini Kenya, ambao unafuatiliwa kuliko nyimbo zozote zile ambazo wewe huenda ukawa labda unazifahamu. Hata hivyo pia tukija nchini Tanzania, La Vie ni wimbo ambao unashika nafasi ya kwanza kwenye trending song ambazo zinafanya vizuri zaidi hapa kwetu nchini Tanzania. Ni wimbo ambao unasikilizwa kwa kasi kubwa zaidi, lakini pia ni wimbo ambao umetengenezewa video teaser nyingi ndani ya muda mfupi, na karibia kila mmoja ambaye amepata airtime ya kuweza kusikiliza basi anaweza kuambia ni kwa namna gani ambavyo huu wimbo unafanya vizuri sana sana. By the way, nimekuja hapa kukusogezea kile ambacho kimeweza kufanywa na moja kati ya waimbaji nguli zaidi duniani anayefahamika kwa jina moja tu. Of course tunafahamu kama Nicki Minaj, rapa mkubwa zaidi duniani. Ni moja kati ya marapa ambao kazi wanazozifanya kila mmoja ana appreciate mambo wanayoyafanya. Of course ni moja kati ya vitu ambavyo yeyote yule ambaye atapata airtime ya kuweza kusikiliza kile ambacho anakifanya, basi atagundua kwamba ni moja kati ya nyimbo ambazo ziko appreciated kuliko kawaida zile ambazo amekuwa akizitoa. Nicki Minaj ameweza kuingia kwenye akaunti mama zaidi ya Instagram ya Tanasha kwa kutumia akaunti ya Instastory, na ni moja kati ya watu ambao waliweza kutweet moja kati ya vitu ambavyo ni kama sehemu ya kuappreciate kile ambacho Tanasha Donna alikuwa amekifanya. Nicki Minaj alitweet na kusema kwamba Tanasha Donna La Vie feat Mbosso, akawa ameishia hapo, lakini ilikuwa ni moja kati ya sehemu ya kusapoti kitu ambacho Tanasha Donna alikuwa amekifanya na kuweza kukiweka zaidi mtandaoni kama sehemu ya kusapoti kazi nzuri ya Tanasha Donna. Vile vile watu wengi pia kutokea nchini Ufaransa wametengeneza cover za hii nyimbo, lakini pia watu wengi kutokea nchini Tanzania nimeona wameshaanza kutengeneza pia cover. Watu kutokea Kenya wameanza kutengeneza cover, zile video teaser fulani hivyo wameshaanza kuziachia. Kuna watu ambao wameshaanza kudance na kuimba wimbo huo kuonesha ni kwa namna gani ambavyo wame appreciate wimbo ambao Tanasha Donna amewachia na Mbosso, na ni moja kati ya mapokezi mazuri na alama nzuri sana ya wimbo. Sasa hivi unavyonisikia, wimbo una zaidi ya views 900,000 na ni wimbo ambao umeachiwa soon tu, yani wimbo ambao una muda mfupi kuliko maelezo na mapokezi yamekuwa ni makubwa kuliko pia maneno ambayo has_billion maybe ninaweza nikawa ninaongea. So all in all ni kwamba Tanasha Donna amepokelewa vizuri mpaka kufikia hatua ya Nicki Minaj kuweza kumsapoti na kutweet kwa kila ambacho Tanasha Donna pamoja na Mbosso in La Vie song walikuwa wamekifanya.
What's up, Guys, I just want to say a huge thank you for the support so far on La Vie. You guys are amazing. Nawapenda sana. By the way, I'm dropping my EP on the 31st of January, 31st of this very month. There's amazing, amazing collabos on there. If you think you've seen it yet, you ain't seen nothing, okay? A lot of you guys are asking me, is my EP going to be full of slow songs or fast songs? It's going to be a mix of both, so expect both of that. And yeah, for now, keep streaming my video. We're #1 trending in Kenya and in Tanzania, and it's all because of you guys and all because of the love you showed me. Thank you, Africa. Thank you, everyone who's supporting this. Nawapenda. And with all that said, I'm just super grateful. Once again, I really need to make this clear as to how grateful I am, because if it wasn't for each and every one of you guys streaming and supporting this, we wouldn't reach the peak we've reached. So thank you guys so much. Yeah, I'll be dropping the track list next week, so expect that. I'll be dropping the EP cover as well next week. And the 31st is going to be a big day because I'm throwing a very big launch in Nairobi. Big things, big things. Yeah, apart from that, expect a lot of growth on this EP. So much growth compared to how I started, but it's amazing for you guys to see the process and see how I've grown. I just want to say thank you. Thank you.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HB